Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, faraja yangu ya moyo wangu. Niliapo wanibembeleza, peke yako wanisaidia, siku zote wanihurumia Bwana. Gerezani ni nawe, hospitali ni nawe, kwenye mateso ni nawe Bwana.
Sindikiza kidogo, ningelifurahi mno. Waimbaji wote, wengine wako nje, naomba niitie tu wote. Wakati huu niombe Asia Masibani ama Anita kutoka Dar es Salaam, mnipe mawasiliano kwa sababu Neema namuona yuko hapo nje. Kama hajafika mnipe taarifa yote. Waimbaji wote tafadhali tuje hapa mbele wote. Wote, asibaki mtu. Asibaki mtu. Nyinyi hapana, nyinyi msije. Waimbaji binafsi wote. Shangilia kwa waimbaji wazuri hawa studio, niinulie tena kidogo. Twende hivi. Jamani mambo. Jamani raha. Subiri kama studio. Nikisema jamani pesa, pesa, pesa kwa mimi. Jamani pesa.
Pesa, pesa kwa Neema.
Yes, good. Piga makofi kwa hili jamaa. Asante. Na kusubiri Kapologwe anakusubiri waimbaji binafsi. Jamani pesa.
Pesa kwa Yesu.
Na msubiri mwimbaji ambaye hajaja. Ndambo, Mungu akubariki sana. Nakiona kipara tu. Jamani raha. Jamani safi. Jamani shule nikamatie. Kwa sababu ya muda twende faster wanangu. Nyinyi mnafahamu na si wageni wengi wao nakutana nao kwenye matukio. Wachache ndio naona wageni kwangu. Chukua tu faster. Waimbaji wote twende mbele tafadhali. Twende tu. Hizi mavazi harusi. Haya. Ukutane na Asia unaweza akisema na watoto 7 unaweza kukubali. Huyu akisema nilichumbiwa tu. Mume wangu akasema atakuja kunioa mpaka leo namsubiri, unakubali. Kumbe umekutana na mwewe wa zamani. Tu tunafurahi. Waimbaji ambao bado mko mmekaa, tunapoteza ni muda kidogo. Neema akifika, Anita nipe nijuze. Waimbaji tuje kwa shilingi ngapi? Kwa 5,000 basi sio mbaya. Kadala Komba tena tole ngapi? Sikilizeni. Matukio yote na mpango wa kuendesha mimi bure. Sasa sikia, wewe unasema 2000, asumu kungekuwa kwako. 5 5 kila kichwa. Chapia makofi waimbaji na waelewa. Vinywaji 5,000 5. Dada naomba andika wote wanaolipa vinywaji na niandikie wote walionunua.
MC Dan FM.
5 5. Subiri, subiri, subiri. Niseme nisiseme? Waimbaji wote mliokuwa mbele turudi. Kuna mahali niliendesha tukio, nilipotangaza vinywaji 10,000 10,000, walikuwa wanampa 1,000 mpokeaji. Mimi nikatangaza kwa idadi ya waimbaji. Baadaye wakasema tutamuuliza MC, hela zilizopatikana sio, alipeleka wapi? Kwa hiyo mliotoa 1,000 4,000 mtaniponza. Kama mlikuwa 20,000 tunaitaka laki. Kama mlikuwa 30,000 laki na nusu. Kama mlikuwa 40 laki mbili ipo ionekane. Si ndio wana wa Mungu? Hapo njoo mama, kama una hela nakulipia. Sitaki kuharibu wingu. Jackie, Jackie nakuona. Njoo, Morini Boazi ujaja. Nafahamu mpaka matumbo yenu. Samahani. Nafahamu mpaka Samea haya mambo. Mungu akubariki. Debora Mwaipopo, Mungu akubariki. Tumalizane na soda kwanza baba. Amen. Maureen Boaz, njoo. Mpe huyo. Sawa. Dada mwandike huyo afu. Mpe yule, mpe yule. Andika. Anakupa shilingi 20,000 hapo. Maureen Boaz, Fidia Tinga, amani, Mungu akubariki. Jackie, Mungu akubariki. Njooni tu. Unajua sasa hivi ni kama mkunga eh? Mkunga huwa umwangalie usoni. Atanitumia message mmoja. Atasema lione sura. Umeona? 5,000 vinywaji. Naomba viongozi wa kwaya zote njooni mbele. Wawakilishi. Wakati huo tunaimba na Kinabo. Sit here, sit here. Here, here. Hapana. Amen. Waletee vinywaji. Kwaya itakunywa kwa kumi kumi. Piga makofi na vigelegele. Bro, vipi? Ngoja nikusapoti buku. Waimbaji ni wengi, namuona mwanjisi yuko hapo ndani. Yes. Watalipa 10,000 10,000. Wakati Kinabo anaimba, naomba wasogee pale. Akachukue tu. Studio, muinue Kinabo.
DJ Dan FM.
Mwokozi umeniokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa Mwana Kondoo. Mwokozi umeniokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa Mwana Kondoo. Nilijitahidi sana ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata na baraka. Nilijitahidi sana ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata na baraka. Utukufu haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwake Yesu. Utukufu haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwake Yesu. Pigia Yesu vikombe na makofi namna hiyo.
Meza kuu, naomba tusimame. Tumlete mtu wa kwanza. Studio inua, muda wetu uko nje, tutapiga shortcut sana. Dada, karibu sana ukumbini. Wimbo huu ni wa kukuleta wewe tu. Wameniambia nifanye hivi, na mimi niko chini yenu. This Sikia.
Kwenye magumu, kwa ugonjwa huu mimi nitavushwa, mateso haya nitavushwa mimi.
Piga makofi vipi?
Sina hofu na shaka, nitavushwa. Japo akili zangu zimefika mwisho, yako mbele njia sioni, naona giza,
Wao wana maana ya kumwingiza hivi, wana maana.
Muda wangu ungetosha ningemsifia Neema namna alivyopendeza nikamaliza, lakini muda wangu unanikamata sana. Lakini niseme hongera, umependeza sana.
Asante.
Mungu akubariki. Jamani, tuongeze makofi na vigelegele bila wivu wakati tunakaa kwa utulivu namna hiyo. Mungu awabariki sana. Asante. Kwaya ya uinjilisti, niwaombe mkakae dakika moja nimalize swala moja afu nawaleta, mtakuwa wa kwanza kuimba. Hesabu pesa wamekaa pale, na mimi ndio MC wa mkoa Samadani Mwakatobe, unanifahamu. Nina watoto wanne tu, wawili, na hawa ni mabibi na mabwana. DJ wetu yuko pale, waliovalia damu ya mzee ni Wende Video Production, kazao nzuri. Mgeni rasmi Ndambo, umemwona aliyepiga kipara safi kabisa. Ndambo, leta 10,000 kwa kupiga kipara. Leta 10,000 hapa. Simama Ndambo, kimbia. Ndambo. Ukiwa na kipara lazima uwe na hela. Tembea na kipara kipara. Mpe Neema 10,000 hapa. Safi. Shika 10,000 kupendeza tu. Neema, wacha na mimi nikupa 5,000 sababu kidogo nitaka kushona shati kama langu na ni rangi. Iko buku tu. Maisha. Karibu sana. Nikutoe wasiwasi Neema, na wakati tukio linaendelea tuko nje ya muda, utakuwa unanishauri. Usikae katika mtindo wa hofu, unanishauri MC fanya hivi fanya hivi, si ndio eh? Awe normal kwa sababu tunatamani kukuchangia. Kama nataka video zitoke haraka, CD, yani nishauri, uwe mshauri mkuu. Mimi niko uwanjani, wewe ni kocha nje. Amen. Baada ya kusema hayo upumzike eti unywe maji. Mpeni ngoja kwanza. Oh, sorry. Baba mchungaji, tunaomba mnunulie maji kwa 10,000. Dada njoo. Ana wasiwasi, namfahamu mzee. Uende ukiwa umekamata kamera hivyo hivyo. Mnunulie udada maji kwa 10,000 please. Unaniangalia usoni. Baba mchungaji, shilingi 10,000, barikiwa mzee. Uende, ngoja nikutoe hela mfukoni, video inakusumbua. Subiri uende. Tuna
Toa moja. Chukua moja.
makofi na vigelegele.
We rudisha.
Mama yake njoo. Mama yake Neema Jackson, mnunulie huyu kwa shilingi 5,000. Mama mchungaji, mnunulie huyu kwa shilingi 5,000. Mama, nisamee mama. Tuvumilianake. Baba nakukonyeza hapo, geuka kwa baba. Mama, izuku mama, fumu. Mama, change tutakupa tamasha likiisha. Mungu akubariki. Mpe change, mpe change mama. Nzakunyatule mama. Asante mama mchungaji. Si upige kigelegele basi jamani.
Njema. Mna shilingi ngapi mlizomletea Neema? Nyinyi mnatoaga ng'ombe, mnatoaga milioni, yani hapo mmeuza ng'ombe mmoja mmoja. Na wafahamu mna shilingi ngapi mwenyekiti? Iko kwenye bahasha, lete bahasha. Jackson aseme wageni wote tunakusikiliza pamoja na wageni rasmi, wageni waalikwa. Naomba uimbe alafu useme umetualika tufanye nini? Studio, andaa nyimbo yake nzuri yeyote ile. Uhorowane Fidia Tinga namuona.
Ni mwana wa Safa. Tunasema Yesu ni mzuri, unakataa. Unakatalia uchawi, unakatalia ulevi. Anakuja Yesu, nani kama Yesu jamani? Akina mama wazuri, nisaidie kigelegele kizuri kwa mwanaume Yesu. Aha. Natamani nione watu wanaokuja kucheza pamoja na Unamkataa Yesu, unataka nini? Pokea Yesu, utakuwa salama katika jina la Yesu. Haleluya. Twende tuimbe kwa pamoja. Nataka nione mtu anayejua kuimba. Aha. Amen. Akina mama kigelegele. Andawiza yo, andawiza wa Yesu, andawiza yo. Atiringinyu Yesu, andawiza yo. Atakinyu Baba, andawiza yo. Yesu ametuosha, ametusafisha. Hatukuna hivi, ni Yesu, ni Yesu. Awe zungu Yesu wanzi yenu, awe sinju Yesu wanzi yenu, awe mai Yesu wanzi yenu, Yesu akuja ndugu imwe ngoma yenu. Twende
Langu Mizuka, wasalimie watu tafadhali.
Fresh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe bibi harusi hujawalisha nini? Mbona anaitikia kiunyonge? Bwana asifiwe. Jamani, kuna soda za bure bure. Bwana asifiwe. Hapo panandi panandi. Kwa jina naitwa Leonard Sixbert Nombo, natokea pale Tukuyu. Mbarikiwe na Bwana.
Amen. Nitaka nitambulishe. Unaweza kumpiga ngumi huyu, jaribu. Anakushusha mzima mzima. Neema Semba umetualika kufanya.
Watu wamefurahi na Leonardi. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Leonardi. Tumefurahia uwepo wako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbi, haleluya. Nawapenda katika jina la Yesu. Naomba mjisikie vizuri kuwa mahali hapa. Amen. Natamani kusikia amina zenye nguvu. Haleluya. Maana najua hapa wamejaa wainjilisti, watu mbalimbali. Hivyo amina yenye nguvu. Amen. Awali yoyote naomba nitoe shukrani zangu. Bariki amekuwa akiniombea wote kwa ujumla. Nawashukuru watu wote, najua mlikuwa mnaniombea, waimbaji wenzangu, viongozi wenzangu. Mungu awabariki sana. Hatua hii haikuwa rahisi. Namshukuru Mungu alinisaidia. Namshukuru Mungu alinisaidia mimi. Nawashukuru ndugu zangu kwa kuja. Mimi sistahili, mmekuja kwangu. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe, mmeacha shughuli zenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha ofisi, mmeacha kila kitu. Wengine mna misiba, lakini mmeacha misiba, mmekuja kwangu. Mna shida mbalimbali, lakini mmekuja kwangu. Mungu awakumbuke. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa siku ya leo, Mungu amkumbuke. Maana mimi sikustahili hata kushuti hii kazi, sikustahili. Mungu awabariki sana. Niwashukuru ndugu zangu, niwashukuru Wendo Studio ambao wamenidhamini kufanya kazi hii, maana sikuwa na pesa lakini wamenishuti. Shukuru Mungu sana. Mungu awabariki. Mungu aone sababu ya kuwakumbuka maisha yenu. Kila aliyekuja mahali hapa asitoke kama alivyoingia siku ya leo. Kama umetoka umekuja na shida, Mungu akutane na shida ulionayo. Kama umekuja na matatizo, Mungu akutane na matatizo yako. Kama ndoa yako inakusumbua, basi urudi ndoa yako ikiwa salama. Kama kuna lolote ambalo linakusumbua, kwa kuwa nimemwomba Mungu katika tukio hilo, Mungu akutokee katika jina la Yesu. Mimi sijui shida mnazozipitia, mimi sijui matatizo mlionayo, lakini ujio wenu tu hapa, Mungu awakumbuke. Ninawashukuru ndugu zangu, nawashukuru, mmetoka mbali, mmetoka mbali, wengine Itewe, wengine wapi huko Uyole. Mimi ninawashukuru sana, mimi sistahili. Wengine mmetoka hapa Mbeya mjini, waimbaji wenzangu, Mungu awabariki sana. Kila mmoja Mungu amkumbuke kwa eneo lake, kila mmoja Mungu amkumbuke kwa hitaji lake. Mmekuja kwangu, sio kwangu mimi Neema, ni kwa Mungu. Haleluya. Hata sadaka ambazo mnatoa siku ya leo, usiseme unamtolea Neema, sawa unanitolea mimi, lakini sema Mungu ninakutolea wewe. Haleluya. Nachojua Mungu hawezi kuacha kama mlivyo. Shida yangu naomba niseme, kama nilivyozungumza, kazi hii nimeishuti, lakini nimezaminiwa tu na Wende Studio, watumishi wa Mungu wameweza kufanya kazi hii, lakini nahitaji kuwalipa pesa zao. Haleluya. Natamani nipate pesa ya kuwalipa hao watu. Hilo ndio ombi langu kuu. Lakini pia matamanio yangu ni kuona watu wenye shida hawaendelee kupata shida tena. Natamani nikipata pesa wasaidie watu wenye shida, wakiwemo mayatima, wajane, hata tu watu ambao wana maisha magumu. Natamani kugusa maisha yao kupitia pesa yangu. Ombi langu, natamani kupata milioni 20. Mungu awabariki sana.
Amen. Kama umebarikiwa ongeza makofi na vigelegele.
Pale. Na ndio maana nimekuwa napendelea matukio yanayoendesha mtu asiandike risala. Amen. Risala inatumia akili nyingi, lakini ukiona mtu ameongea namna hii anaongea kutoka ndani. Amen. Amina kanisa, amina watu wote. Tumemsikia Neema akisema muda wangu hautoshi. Naona waimbaji wengi, mwana mwanjisi, waimbaji zaidi ya 50. Nifanye nini Samadani sasa? Nafikiri nizame kwenye lile eneo la milioni 20. Amen. Hatuwezi kupata pengine yote ama tunaweza kupata yote, lakini mahali Mungu atatufikisha panatosha. Amen. Lakini nimefurahi kuona waimbaji walioongezeka. Nimemwona Emmanuel Mwasasu, mtoto Mwasasu, naomba uje huku mbele pia baba. Naomba wote asibaki. Una 1000 njoo, una 500 njoo, una 50. Amerika Porongo kuja spidi. Ninaomba kabla mgeni rasmi hajazindua CD, mimi naanza kutoa hapa hapa. Amen. Tusogee kule wana wa Mungu, kule bana kule. Neema, angalia waimbaji walivyokuheshimu. Na mimi niliacha watoe ukiwa unaona. Sijawahi mimi ndo mara ya kwanza naendesha tukio waimbaji wengi namna hii. Jamani, kwenye tamasha langu mwaka 2021 mkajaage hivi hivi. Tutakuwa tunazindua albamu yangu mimi na mke wangu ya kupata watoto kama 7 hivi. Tutakuwa na ni movie. Album na movie ni kitu kimoja, sema tu dakika. Waimbaji ni wengi mpaka namuona Alpha Tewa, namuona Mwe Regina Mwasaga, nimemuona Asia Masimbani, namuona Winnie, wengine kutoka Anna Sanga naye namuona, alikuwaga na kitambi sasa hivi hana. Namuona Mama Afrika yuko hapa. Neema, utawalipa nini hawa waimbaji? Wanatengeneza deni kubwa sana hawa. Wanatengeneza deni, sielewi utamaliza mwaka gani kuwalipa, lakini deni wanalotengeneza ni kubwa. Rudi pale Neema, wasija Monica Mwandwanga naye amekuja. Nguti nsungu ngiba Mwafrika. Mwe mtoeni Neema, atatuharibia movie. Utatuharibia movie tena. Unataka watu wanipe 10,000 nyingine. Machweo Bendi, Juliana Sanga. Nianze na wanaozindua. Amen. Ipiana Mwakatika anazindua Jumapili ijayo. Uwe wa kwanza kutoa hela. Sawa? Haya, tulie kwanza. Nianze na Juliana Sanga anayezindua tarehe 30. Mchungaji Juliana Sanga anatambulisha albamu yake. Ukumbi gani umepata mama? Tutakuwa Lutheran wapi? Tutakuwa Lutheran, ukumbi wa Lutheran Uyole. Aanza kumbariki Neema. Neema, kaa hapo na kiti chako uone watu wanavyokubariki. Simama hapa dada. Nipe maiki nyingine. Neema weka hapo. Juliana njoo. Nataka kuone watu wanavyokubariki leo. Mama sema unampa shilingi ngapi Neema? Mpe maiki huyu. Takugonga ngumi wewe. Amen. Karibu dada. Studio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, karibuni tarehe 30 mwezi wa 6 nazindua pale Uyole. Karibuni sana. Nawapenda. Amina. Mimi namchangia shilingi 30,000, 15,000 nampa saizi, ila 15,000 namuingizia M-Pesa sasa hivi.
Naomba na CD moja. Unamwingizia sasa hivi dada. 30,000 nani amechangia, lakini Juliana hapana, nakufahamu dada. Muda umeisha, sitaki nigombane na nyie sana. Nafahamu, chukua popote pale unifikishie shilingi walau hata 50, sitaki niende juu dada. Na kuomba nichukulie popote pale. Naomba na CD moja. Nifungulie tu. Nifungulie tu. Nipe tu, nipe. Sina muda wa kufuata itifaki, umenielewa eh? Wakati Juliana anafikiria nimlete Masa, mtunza hazina wetu wa mkoa wa waimbaji. Njoo. Usinene kwa lugha, nikutoa hela.
Hapa ni hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa Umoja wa Waimbaji Tumaini Mbembela, hayupo Mbeya.
Tumaini Mbembela.
Ameniambia nimwombee msamaha, hayupo Mbeya hii kwa tarehe kama ya leo, yuko nje ya Mbeya. Ametuma hela kwako Neema, naomba uangalie kwenye M-Pesa, nadhani utaiona. Ameingiza 20,000. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Naomba niseme hapa hapa, mwenyekiti wetu wa mkoa, hiyo hela ni ndogo sana. Mimi naongea kama pastor na mimi ni katibu wake. Nikiongelea pembeni ni kosa. Mwenyekiti kutoa shilingi 30 ni mwisho leo. Nitampigia simu atanicheki huko moto utakavyomwashia. Ametuma shilingi 20,000 na hayupo. Mungu akubariki. Karibu mtunza hazina wetu mzuri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Mimi Neema namchangia 30,000 hapa nimeshika 20,000, 10,000 namtumia.
Unatoa shilingi ngapi?
20,000.
Na toa hiyo, toa.
Be.
CD shilingi ngapi unatoa? Sasa usiponunua nani ananunua kwamba? Endelea.
Ngoja nikachukue hela.
Kachukue. Nimekuta hapa, mpe mic. Tukimbie. Mpe Juliana, mpe Juliana. Mpe Juliana. Juliana nilikataa shilingi 30,000 mama. Nataka sifike 50, umenielewa mama? Haya, naomba na hela ya CD chukua. Kachukua hela ya CD Juliana. Juliana anatoa shilingi 30,000 cash, anaenda kuchukulia CD. Naomba nimlete dada nani kutoka Dar es Salaam. Nimemzoea akiishi Dar es Salaam. Nani, njoo njoo dada. Mbona mnakwepa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Jacqueline Fungo. Mimi nitamchangia shilingi 10,000 maana nilikuwa napita naondoka. Kwa hiyo akaniambia, Jackie, tafadhali usiondoke.
Kujua chochote.
Sikujua chochote.
Makofi kwa dada yetu mzuri. Neema alinunua soda ya 5,000. Hata hao wote walionunua walinunua soda kwa 5,000. Juliana Sanga naomba hela ya CD na Masaton. Dada karibu, tulia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Tulia Richard Moheli. Namchangia dada yangu 15,000.
Naomba na 5,000 CD mpe 20,000 sawa? Makofi. Mama Afrika karibu.
Bwana asifiwe.
Niite 5,000. Hela ya CD sibaki, yes. Pokeeni hela. Hela hii hela ya CD. CD sikopeshi. Tulia niletee hela ya CD. Karibu Mama Afrika.
Bwana asifiwe. Neema namchangia nanunua hiyo CD kwa shilingi 10,000 and then na shilingi 10,000 kwa sababu leo matamasha yameingiliana ni mengi. Hivyo unaona nimeenda matatu. Kwa hela nyingine nadhani nitampatia 20,000, CD 10,000, nampa saizi 10,000, shilingi 20,000 hata nitamtumia kwenye simu.
Kwa ujumla unatoa 20,000. Sijakuelewa Mama Afrika.
20,000 sasa hivi.
Ne.
Nachukua shilingi 10,000 CD, 10,000 nampatia sasa hivi. 20,000 nitamtumia kwenye simu.
40,000 jumla. Mary Edison umesikia eh? Ana Sanga. Waimbaji, nilipata changamoto na nilishauri baba yangu Mwakajinga. Unajua natamka sipokei mimi hela mkononi. Amen. Naomba ukienda huko unaenda kuchukua hela weka mezani. Mary Edison na huyu dada wa mezani. Yes. Yes, analeta 20,000. Pokeeni hela. Isiyofika njoni mniambie. Naweza nikatangaza mtu akajisahau alikoenda. Mungu akubariki. Ana Sanga karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namchangia Neema 20,000, nampa 10,000, nitamtumia 10,000.
Kwa ana hivyo ndio umetoa hela. Eh? Usinitanie wewe. Unauza mpaka ana duka la vitenge huko. Ongeza hela. Ulikuwa Ikonda nakumbuka, ongeza 10,000 tu. Na kuongezea 5,000. Weka na wewe 5,000. Msio mnalialia. Kachukua 5,000. 30,000 Ana Sanga. Mpe mic yoyote. Shika, uliyeshika mic sema. Oh, sawa sawa.
Ila bado sijaishia hapo, pamoja na kusema nimemaliza nitaendelea kuongeza zingine.
Amen. Usitoke sasa, kaa pale. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namchangia 20,000.
Shilingi 20,000, CD shilingi 10,000. Mungu akubariki. 30,000 jumla.
Tukimbie kimbie, muda unaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa leo nipo mwenyewe nitamchangia shilingi 10,000, alafu akirudi mwenzangu tutamwongezea 10,000 nyingine pamoja na CD usinipatie.
Shilingi 20,000, anaanza na 10,000. Akirudi mme wake wataongeza shilingi 10,000. CD naomba nipe 5,000 mama, nakufahamu. Angel ana hela. Angel ana hela. Chukua CD. Mkaangalie na mtoto wako Ongeza 5,000. Wewe chukua hela CD 5,000 hiyo kwa mtoto wako.
Haleluya.
Chukua ile 5,000 kwa muda. Endelea.
Jina langu naitwa Imelda Wesley, niko pale Kadege Pentecostal Holiness. Neema nitamchangia 20,000 na CD 5,000.
Mmeanza kupunguza, mnapiga humo mwana CD. Haya, maliza 30,000 kabisa. Mungu akubariki. 30,000 anatoa pamoja na CD. Rose Nchimbi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nitamchangia shilingi 15,000 na ndoa na CD 5,000.
Nimeelewa kwa mchezo kenu. Sawa. Sawa. Mmeanza kupunguza, mnajifanya mnanunua na CD. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Naitwa Janet Kinabo. Neema nitamchangia 20,000, natanguliza 10,000, nyingine nitamtumia.
Amesemaje huyu? Kinabo shilingi 20,000. Kinabo. Umepata? Nakataa. Nakukataa wewe. Mume huyu ana hela sana. Kadala?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kadala Komba. Mwezi huu wa 6 tarehe 23 nawakaribisha ukumbi wa Tumanyene, na mimi pia nitakuwa ninafanya uzinduzi wa albamu yangu ya nyimbo za Injili, albamu yangu ya kwanza. Kwa siku hii ya leo naomba kumchangia dadangu Neema 15,000.
Ndio umemaliza?
Amin.
Yaani huyu mkali kama shangazi yangu. Naomba pokea bahasha ya Goshen. Ichane hapo hapo. Baba msiondoke Goshen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naitwa Neema Masebo kutoka pale Kyela. Nimekuja kwa ajili ya Neema. Nipende tu kusema leo Neema nitamchangia shilingi 10,000, lakini 10,000 nyingine nitamtumia.
Neema, nakuamini dada. Nakuamini, chukua utatoa na 5,000 ya CD. Sasa hivi ya CD ni sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri kidogo. Goshen imetupa shilingi 40,000 pamoja na soda shilingi 50,000. Mwenyekiti, naomba rudi hapa. Goshen, kabla hamjaimba, naomba nileteni 20,000 ya mwisho ili tuwe na shilingi walau 70. Leteni 15,000 na watolea shilingi 5,000. Mwenyekiti, usiondoke mpaka walete 15. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jesta Kabonge, nimetoka mkoa wa Iringa. Kwa siku ya leo nitamchangia Neema shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 dada yetu kutoka Iringa, na CD shilingi ngapi dada? Sasa nani atanunua dada? Naomba tu ujikaze, nauli tutakuchangia. 10,000 5,000 CD, nauli tu. Wanaume mba. Baba, maliza mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namchangia 10,000.
Afu Regina, sikia Regina. Huyu ndiye anayetushonea waimbaji wote nguo. Kwani unatoa 10,000? Nakataa. Kinabo yuko wapi? Kinabo yuko wapi? Njoo, sikuruhusu kutoka huko. Ongeza na wewe 10,000 naomba tafadhali. Agi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mdogo wake huyu.
Mimi nibebe 20,000 kwa ajili ya kumchangia, ila katika kutoa hela hapa nimebakia na 5,000.
5,000.
Yaani ulikuja na 20,000 kwenye tamasha.
Kwa ajili ya kumchangia, ila katika kutoa hela kumsupport nini nimebakia ni 5,000.
Kwa nini umefanya hivi?
Si nilikuwa namchangia.
Haya, toa hiyo. Hiyo swaga nimeielewa. Na mwingine karibu sema hivyo hivyo. Karibu dada. Goshen wanaongeza pesa. Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mary Zablon, natokea kanisa la KGC Uyole ya Kati.
Amen baba.
Neema ni alikuja kuimba kanisani kwetu.
Subiri kidogo. Goshen shilingi 70,000, makofi kwao. Neema, unawakumbuka Goshen? Unawakumbuka Goshen? Goshen, Neema nawakumbuka. Tukutane kwenye tukio lenu. Leteni waimbaji wote hao watakuja. Waimbaji, tuende kwa hii kwaya hata tukienda na 10,000 10,000 eti eh? Tukienda 50 mnapata 500,000. Tutakuja kamanda. Sikia, nimewapigia debe sana, ongeza 10,000 tu hapo. Iwe sawa. Sio. Bro. Ongeza 5,000. Okay, anaenda kuchukua 10,000, makofi kwake. Mary, endelea. Baba, leta 10,000.
Mimi ni mgeni hapa, nimetokea Dar es Salaam na mume wangu tumekuja huku.
Na mume wako?
Ni mchungaji mume wangu.
Mume wako?
Kwa hiyo ameniambia ni mpe 50,000, lakini nilikuwa nimekuja na 20, 5,000 nimetoa hapa. Kwa hiyo natoa, napunguza kidogo.
Ulikuja umesema na mume wako? Peleka hela, peleka hela. Na 50,000, 5,000 amepunguza hapa na alikunywa soda. Mungu akubariki sana. Mume yuko hapa mama? Unaye hapa? Unaye hapa? Ah, yuko yule. Mungu akubariki. Mike nani amekamata? Nani na Mike? Sasa unataka kuleta nitakugonga huko. Unataka kuleta Mike.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Ruth Funa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea hapa Mbeya. Neema Jackson, Jumanne nitakupa 20,000.
Mungu akubariki Luti.
Amina.
Za siku. CD 5,000 tu, Mungu akubariki.
Nikimpa yeye ndo atanipa CD. Saizi sina hela, hata yeye anajua shida niliyokuwa nayo.
Amen. Ni sawa Neema. Mpe mwingine mic mama. Shilingi 20,000. Mary Edison, sikiliza vizuri haya majina na unatuandikia ili watu warushe kwa M-Pesa ama kwa kuonana Neema. Karibu la Labu Mwasibata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Rahabu Mwasibata, namchangia mdogo wangu 30,000, natoa 15, 15 namuingizia kwenye simu sasa hivi.
Anaingiza 15 sasa hivi, 30,000 jumla, CD 5,000. Nachukua 5,000. Naomba moja fuata hela CD. Karibu Debola Mwaisabila.
Bwana Yesu asifiwe.
Debola Mwaipopo karibu.
Haleluya.
Amen mama.
Kwa jina naitwa Debora Mwaipopo, nimetoka Uyole.
Amen mama.
Na mwingizia 10,000 mdogo wangu Neema kwenye simu na nunue CD kwa 5,000.
Jumla 15. Wape hela, wape hela wale. Amen. Monica Mwanwanga kutoka Kyela ile Mbeya.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Namchangia Neema 25,000, 10,000 nampa, 5,000 nanunua CD, 5,000 nakunywa soda, 5,000 nishampa.
Udadadeki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Atupele Kyando, natoka Isyesye. Namchangia dadangu shilingi 10,000, 10,000 nitamtumia.
Na CD 5,000 mama. Mungu akubariki. Chukueni hela ya CD pia kwa dada. Mpe mic mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asia Masbani.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema anafahamu nini nafanya sasa hivi. Kwa hiyo nilimwahidi 30,000 nitampa wiki hii, ila ninunue CD sasa hivi.
Shika. 30,000.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Kiambiki, nitamchangia Neema 10,000, 5,000 nitanunua CD.
Kiambiki, Mungu akubariki. Asante sana. Maureen Boaz.
Namchangia Neema 11,000 saa hizi.
19,000 namtumia jioni saa 1.
Anatoa 11, 19 atarusha kwa M-Pesa saa 1. Mungu akubariki Morini Boaz. CD 5,000 mama. CD hatukopeshi. CD hatukopeshi tafadhali. Neema Mwangarika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namchangia Neema namchangia Neema ya shilingi 15,000 ila namuingizia wiki hili hili.
Utakuingizia.
Nitamuingizia sihofu, nimenunua soda ya shilingi 5,000, naogopa kutembea kwa mguu hadi Uyole.
Amen. Dada Neema Mwangarika atakuingizia 15,000. Goshen Kwaya wametuongezea 10,000, Mungu awabariki, tumeipokea. 5,000, yes. Mmetuongezea 5,000, jumla mmetoa shilingi 80,000. Mungu awabariki sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Jennifer Mtei.
Ipiana njoo.
Namtolea dada Neema shilingi 10,000, 5,000 nanunua CD.
15,000 pamoja na CD, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitumia jana 10,000, nilijua leo sitafika.
Mzee, wewe mzee unaitoka. Najua umenipiga swaga. Nenda. Karibu sana. Endelea, endelea, endelea. Dada Jackie alituma pesa jana, alijua leo haji, na alituma shilingi ngapi? Neema, ulipokea shilingi ngapi? 10,000 alikutumia. Amekunywa soda kwa 5,000. Waimbaji wote wamekunywa soda kwa 5,000. Kasoro Fabian Modem ndo anafika. Karibu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Violet Nicholas, niko hapa kwa niaba ya Nicholas. Tunamchangia Neema shilingi 30,000, kwa saizi tunampatia 10,000, 20,000 anakuja nayo Mister.
Anakuja nayo Mr. Naomba naye mwanaume mmoja hapa anasema atakuja nayo Mrs. Shilingi ngapi niko? Yaani ukiwa mzuri bado unasumbua tu. Amenipigia. Lakini ukiwa na sura kama kalio fulani hivi, huwezi kufanya hivi. Amen. Naomba nimalize wa mama, wewe ndio wa mwisho mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maliza.
Nimekuja kwa kuchelewa. Nilikotoka tena kuna tamasha 8/8 kwa Lauden Mwafongo. Neema na kuchangia saizi shilingi 10,000, kesho asubuhi unakuja kumalizia shilingi 20,000.
Asante, naomba niwalete dada zangu hawa, karibu sana. Chukua mic, sema mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa jina naitwa Uwezo Mwangasa, ni mdogo wa Janet Mwangasa, ndio amenialika kwenye shughuli hii. Kwa sababu hiyo sikuwa na taarifa, mdogo wangu, nitakuingizia 100,000 kwenye.
100,000, chapia makofi. We, dada, nitakutafuta. Inaonekana una hela wewe. Utakuwa ndugu yangu bwana. Ukininunulia kaspika kamoja kanisani kule. Cheni nakufahamu. Ungeongeza nyingine kama hiyo.
Kwa ajili ya CD. Hii ni kwa ajili ya CD tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Janet Mwangasa. Nashukuru sana kwa mwaliko wako mdogo wangu. Jumapili ijayo kama ya leo nitakuchangia 120,000. CD nitanunua kwa 10,000.
Na wewe utavushwa tu.
Yaani miili yenu ilivyo, mngekuwa hamna hela ilikuwa tabu sana. Yaani mnawakilisha money. Money. Mzee subiri mzee. Subiri mzee wangu. Subiri.
Haleluya.
Amen. Studio nyamaza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi sina hela kiukweli, nimeungua jikoni tu kule, ila nikampatia 8,000 hizi tu basi, ila anaelewa jikoni nimeungua.
Anita tangu juzi tuko naye na tunafahamu namna alivyotusupport Neema. Naomba nimuongezee shilingi 2,000 iwe 10,000. Asante. Wanaume oye! Wanaume oye! Wanaume oye! Wanaume! Kama tunawaona vile. Nianze mimi jamani. MC anaanza. Napiga shilingi 100,000, makofi na vigelegele.
Shida nilizo nazo kwa
Mimi mwanaume naanza na laki hii na natoa keshi hapa hapa, mnaniona. Nimlete Hagai Mwasasu. Unafuata wewe. Mzee, tuhurumie baba, hawa vijana nafahamiana nao, ni wasanii sana hao. Tuanze na Emmanuel Mwasasu, mimi naanza 100,000 hii hapa.
hizi shida nilizo nazo kwa sasa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Pastor Emmanuel Mwensasu, lakini mi Neema hakunialika cha kwanza, na nimefika tu leo. Babangu ananiambia hivi, unafika badilisha nguo, tunaenda kwa Neema. Naambia kwa Neema kufanya nini? Nasema kuna uzinduzi. Akaniambia kila kitu nitamaliza. Kwa hiyo kwa heshima hii wacha nimlete baba yangu. Sema amen. Amen. Baba anaongea, mtoto anakaa pembeni. Amen.
Oye.
Karibu baba.
Wanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba kweli kweli, si mnaniona
Amen. Baba.
tena bonge, alafu nalipa kila kona, mimi napita. Hizi dirisha mkinifungia natokea. Kwa jina la Yesu, tangia lini baba anatoa hela nyingi sana? Mimi na mtoto wangu natoa shilingi 70,000.
Hizi shida
Sikia, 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 sikia. Hagai shilingi 70,000. Wote wawili. Baba sikiliza. Piga laki. Wanaume. Sikia. Baba nakufahamu. Niko chini ya miguu yako baba. Uma swasia. Uma. Baba piga laki baba. Piga laki.
Au nataka tukope?
Tukope baba popote. 100,000 piga wanaume. Wanaume ni laki laki wazee. Wanatoa. Hagai namfahamu. Kiusa, fahamiana na Hagai yuko vizuri. Kijana amebarikiwa akiwa mdogo mdogo. Bahati nzuri ameoa, asingeoa kuna kadogo kangu kamoja huko. Wanaume. Mzee. Huyu sio mwanaume, huyu sio mwanaume kawaida. Atapiga kawaida. Mzee wewe piga kawaida mzee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Steven Elukaga Mwakisunga, ni mzee mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna wimbo fulani kama mlisikia, bado uko vile vile, nilioimba ni mimi, bado uko vile vile, hubadiliki, ni mimi nilioimba. Naomba mniombeage sana nisije nikarudi nyuma tena, na Mungu abariki sana.
Mzee, wewe weka hiyo hiyo mzee. Wewe weka hiyo. Mzee wewe 10,000 inatosha mzee. Tuende kwa wanaume, si ndio? Wanaume. Tuanze na nani wanaume? Fabian Motem.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boniface Samson Mwazembe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi nilimwahidi dada Neema 30,000, ila kwa hali ilivyokuwa imeniingilia hapa katikati, wiki ijayo najua nitapata hela namtumia
Shingapi?
30,000.
Wanaume, niseme nisiseme? Wanaume asiwepo wa kupiga chini ya 50, naomba. Sisi ni wanaume. Tena
Hey.
Basi wewe kwa kulipa chini ya ngapi? Amen. Oh, baba hapa, naomba usimame hapa. Fabian njoo. Baba rudi nyuma. Wanaume, twendeni faster. Naomba tuharakishe. Naomba tuharakishe, muda unaenda. Waimbaji wananisubiri, kuna watu hawajaimba hapa. Hata nyinyi pia.
Natoa mpaka seti yangu ya mwisho. Jamani, hapa mimi ndo natoa mpaka seti yangu ya mwisho jamani.
Shingapi?
20,000 alafu 20,000 nitakupa.
Nakataa. Boni Mwazembe. Shilingi ngapi? Karibu Amani Kipengere.
Ninaitwa Amani Kipengere, ninachangia shilingi 15,000.
CD.
Pamoja na
Amiri Mwaita na mchangie 10,000 dada.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na changia shilingi 30,000 keshi, 5,000 atanilipia brother pale, anatoa sasa hivi, 5,000 atanipa babu yangu yule pale, babu huyo hapa. Babu punga mkono hapo. Babu hapo.
Jumla shilingi 40,000.
Itakuwa 40,000. Yeah.
Makofi kwa fidia tinga shilingi 40,000. Safi. Machweo bendi kimbia. Jamani tuongeze speed, natamani waimbaji hata watatu waimbe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Macho Bendi, mmeusikia wimbo Misukule ya Shetani, ndio mimi. Neema Jackson namchangia shilingi 35,000, lakini katika 35 5,000 imenyweka soda, 10,000 nimewakilisha na ile nyingine niliyotumaga kipindi kwenye Mpesa. Kwa hiyo 35.
35.
CD.
Mchungaji na wageni wengine tulishaanza kumchangia Neema tangu kwenye group. Kwa hivyo huyu kaka ni 35. Ongeza 5,000 baba, iwe 40,000. Inakuwa shilingi 40,000. Safi. Pamoja na CD shilingi 40,000. Karibu.
Kwa majina Tulizo Felix, namchangia dada Neema 20,000, 10,000 natoa,
Shilingi 20,000, 10,000 anatoa.
alafu 10,000 nitamtumia baada ya wiki moja.
10,000 atamtumia baada ya wiki moja. Tulizo, Mungu akubariki sana.
Nimejigawa kwa sababu nina matamasha 5,000.
CD shilingi ngapi? 5,000. Karibu sana. Sema oyo! Oyo! Toa hela mzee, toa hela, toa. Kongwe.
Haleluya, haleluya. Aya, 10,000 hapo. Mungu mwema. Haleluya. Dadangu ndamchangia 30,000.
Anatoa shilingi 30,000, piga makofi.
Namtangulizia 10,000, 20,000 namtumia Jumanne. Amina.
Njoo Ipiana. Waimbaji wote tujae kumsapoti Ipiana Mwakatika Jumapili ijayo kanisa la kwa mchungaji Mwasunda anakosali Getu Mwasile, tukambariki huyu kijana anajitahidi. Amen. Nasema tena anajitahidi sana. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Barikiwe na Bwana.
Amen.
Leo namchangia shilingi 10,000 lakini 15,000.
Subiri kidogo. Asia Masimani. Asia Macho Bendi, nisikilize hapo hapo. Waimbaji wana tabia ya kukaa nje wakipiga simu selfie. Wote tuna smartphone. Huwa wanaharibu. Tafsiri ya uchawi, sijasema ni wachawi, ni kwenda kinyume cha. Kwa ukiona tuko ndani, mwingine yuko nje, yuko kinyume. Kwa naomba wote waingie. Na ni pastor, ningeongea kama mwimbaji mwingine ungenipiga huko kwamba yule mwimbaji anadharau. Nimeongea kama pastor.
Karibu.
Bwana asifiwe. Namchangia shilingi 10,000 lakini 15,000 tarehe wiki ijayo baada ya uzinduzi. Itakuwa 25,000.
Fresh mwanangu. Wewe nakuelewa mwanangu. Fabian Modem tarehe 16 tukitoka kwa Ipiana tunaingia kwa Fabian Modem. Karibu sana. Amen. Kwaya ya Ntangama walikunywa soda kwa 10,000 na wanaongeza shilingi 40,000, walimtuma mwakilishi wao, jumla 50,000. Fabian Modem shilingi 20,000, chukua CD Fabian. Fabian anaongeza 5,000 ya CD. Fuate, anayechukua hela za CD fuate huyo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mimi sinaga mambo mengi. Mimi najua mkono mtupu au lambi, si ndio maana yake? Shilingi 10,000 ipo, 10,000 tutamtumia M-Pesa hata Jumatano inawezekana.
20,000, 10,000 anaanza nayo, 10,000 atatuma kwa M-Pesa. Amasha yuko wapi? Neema Jackson, naomba nimsemee huyu kijana. Naomba utulivu hapo nyuma. Fabian, naomba watulie babangu. Huyo binti huyo arudi huku. Nani huyu kaka umerudi lini Ikonda? Huyu kaka amerudi Ikonda jana. Lakini amekuja kwenye tamasha. Moyo wa ajabu sana. Amen. Sema chochote.
Haleluya. Bwana asifiwe. Naitwa Masha John Mwakalebela toka Tukuyu Busokelo Ruangwa. Haleluya. Samani sio kiasi ambacho ningechangia, nachangia 20,000. Mungu akubariki.
Amasha amerudi Ikonda jana na mpaka nimeongea naye kwa shida zangu binafsi. Akasema kaka niko Ikonda. Amerudi usiku leo analeta 20,000. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Chaki. Hii jamaa naielewaga hii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono hewani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi tamasha hili labda niseme mimi ndio siku ya kwanza. Sijawahi gusa tamasha lolote. Yaani sijawahi, tuseme vitu vinavyofanyika hapa kwanza, mimi ni vigeni ndo nafunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea mengi ila tuseme Mwakajinga ni mchungaji wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenileta hapa ni Fidia. Yeye ananitangazia nyimbo zangu redioni na mimi sijuagi hata uzinduzi unafanyika vipi, sielewi. Yaani ni vitu vigeni. Ila Neema ananifahamu na sijui wewe ndio ulikuwa umenipigia simu jana. Ulikuwa umenipigia simu? Ya, nilikuwa nimepigiwa simu kwamba ninakualika. Nashukuru sana. Ila mimi sikujiandaa. Ila kwa sababu Mungu amenibariki nitakuchangia 50,000 hapa hapa.
50,000 hapa hapa keshi.
Guswa tu.
Wanaume.
Siangalii hizi shida nilizo nazo kwa sasa, sitazami haya mateso ninayopata sasa, najaribu
Asante sana studio. Kaka nakupa CD mbili, ikianza kusikirachi moja utaanza kuangalia nyingine, sawa? Mungu akubariki. Naomba nikuongeza na au nikupe mbili, una mke? Hamjaachana baba? Aise, nitakutafuta Jackie. Lakini umejisajili eh? Amejisajili hata kwenye umoja wa waimbaji. Mungu akubariki sana. Neema, tamasha la leo.
Bwana asifiwe.
Tukimbie nirudi huko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Lugano Edomu. Siwezi nikasema sana, ila mimi nimetembea na shilingi 10,000 ambayo nitanunua CD. Haleluya. Kwa wakati mwingine naweza kumsupport zaidi, ila kwa leo nanunua CD tu kwa shilingi 10,000. Mbarikiwe.
hizi shida nilizo nazo kwa sasa,
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zawadi Msukwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni producer pia. I say. Mimi nitamchangia dada Neema 30,000, japo nitaanza na 15,000, 5,000 ataniongeza rafiki yangu Kadara pale. Maana naona amina.
Amen. Okay. Pokea 15 hiyo, 15 atamalizia sasa hivi anachukua kwa Kadala Komba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwimbaji anayefuata, bado sijarekodi lakini naamini nitarekodi tu.
Mungu akubariki baba.
Kwa hiyo nimekuja Danema hapa nitachangia 15,000.
Mungu akubariki baba. Jackie, kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha, njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Najisikia upako, natoa 10,000.
10,000 anajisikia upako, anatoa 10,000, toa. Bwana asifiwe. Mimi sikutanii, 10,000 atamalizia huyu Jackie. Andika jina kule, watu wakuandike vizuri. Jackie, kuna kitu nasukumwa. Jackie ametoa shilingi 50,000, lakini naomba nikuongeze CD moja, utailipia shilingi 20,000 ukampelekea mchungaji. Usibishane na Roho Mtakatifu baba, nakuomba tu. Yaani Jackie, amwe pastor, wakwambie, hawajakwambia vijana kule. Usibishane, mpe CD akampelekea babake wa kiroho, ataongeza shilingi 20,000. Nakuelewa baba. Jackie shilingi 70,000, piga makofi na vigelegele, toa tu baba. Nakuomba kwa sababu ni mara ya kwanza nakuomba. Nakuomba ongeza 20,000 tu baba. Mungu tumpe nafasi hapo akae. Nisamee baba, sikukuona. Unakuja huku baba. Unisamee baba, sikukuona kwa kweli. Na kaita miwani kuti uko miwani yule zozuani ndipo jo.
Nashukuru, hongera kwa tamasha. Nina kiasi tu kidogo kweli, singependa madeni. Natoa 100,000 na shilingi 5,000 ya nani.
Baba yangu Mwaliego 100,000 na shilingi 5,000. Baba sikizidi unaweza kazi yako. 100,000 mzee ametoa na anaongeza pia. Baba sunge nani? Amen. Asante baba. Mungu akubariki baba. Amen. Asante baba. Mpisheni baba kae hapa. Baba hapana, hapana. Hapana baba. Kaa hapa. Hapana baba. Baba, pisha pita hapa baba.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Mimi mwenyewe japokuwa taarifa ilichelewa kufika na mchangia 10,000 dada Neema. Haleluya.
10,000. Mungu akubariki sana kaka. Mungu akubariki sana. Sana.
Iliyeyo.
Hata nenda kule kwa kuandike jina. Mungu akubariki. Baba yangu Simon Mwambeche atupe walau kionjo dakika chache, miguu kidogo ipumzike, lakini ana neno la kusema naye pia, sababu ni nani. Lakini wakati Simon anaimba, naomba majina hayo kadhaa. Wakati baba yangu anaanza kusema, ninaomba kwaya zote. Tumepokea kwaya mbili, kwaya tatu. Uinjilisti waliondoka wale wa Masai, Goshen kwaya, lakini tumepokea bahasha ya nyinyi ndio mnaoandika Tangano. Kwa hiyo tumepokea kwaya tatu bahasha zao. Ninaomba kwaya ya zile za wenyeji zote, viongozi wake waje mezani tutoe sadaka zetu, na zile kwaya zingine na wale wawakilishi. Lakini wakati huo naomba wafuatao waje: Mrs. and Mrs. Sanga, Mr. and Mr. Jim Horongo, Mr. and Mrs. Hosea, Mr. and Mrs. Kakobe, Mr. and Mrs. RK, Dada Esther toka Ultimate, sijui Kiingereza ndo mtafutano hapo.
Baba Mafalasi, Dada Halima, Mr. and Mrs. Nobert, Mr. Robert, Pastor Esiri Mwasunda, Pastor Mazembe, Mr. Nyaruke, Mama Witness, Mama Waziri. Uliyesikia jina njoo mezani pamoja na zile kwaya ambazo nilizisema wakati tunapata mapumziko machache kutoka kwa baba yetu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Wasafiri pamoja nami, haleluya. Napenda kusema maneno yako mdogo wangu Neema Jackson. Ameniambia mimi ni dadangu sana, nimefanya naye huduma sehemu mbalimbali, lakini ili wiki nilikuwa na huduma hata hivi sasa hivi nasema ni neema ya Mungu kufika muda na sahihi. Nilikuwa Njombe, nimeondoka asubuhi, nimefika mchana, niko hapa. Nimeacha mkutano unaendelea, lakini kwa ajili ya dada Neema. Mungu akubariki sana mdogo wangu. Tuko pamoja kwenye safari hii, tunaamini kuna mahali tunakwenda. Lakini niseme kwa waimbaji wa Mbeya, kwa kweli mna moyo wa dhati kwa ajili ya huduma hii. Naamini kabisa tukiendelea kufanya hivi, hata walioko nje wataanza kuokoka upya kwa umoja huu. Najua nyie tayari mmeshaanza na wengine tulikuwa wageni hatukujisajili, lakini kwa umoja huu niliwahi kusema mahali fulani, kwa kweli hiki ndicho kinachotakiwa. Mungu awabariki sana. Tunaamini kuna mahali tutakwenda na tutafika. Wachungaji wetu wamechoka sana, tunawasumbua kila leo kila leo, lakini tukishikamana waimbaji, hakika tutafanya kitu ambacho kitampendeza Mungu, wala huduma hii haitakuwa kiwa tena. Ndugu wangu Neema, kama tulivyoongea kwenye simu, nimekupigia tunaondoka hivi, ukasema kaka usifike hata nyumbani, pitiliza. Hakika naomba wiki ile nilikuwa kazini kule, hawawezi kuniacha hivi hivi. Nitakuingizia, kama wewe utakuja nyumbani haina shida, nitakusaidia 70,000 kwa uaminifu kabisa. Na nisipokupa uje utangaze mbele za watu niumbuke mimi, sawa eh? Sinaga hivyo vitu, nikisema madhabahuni najua nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimepewa niimbe, nitaimba hivi: Hatumpalege tata mwebanya kyusa buno mwetumenye okuipara imara. Haya, hebu ianze. Wangapi wanaijua hiyo?
Amen.
Sasa ukumbini hapa
Anapoimba mwanjisi, naomba nirudie tangazo.
mwanjisi yuko kule.
Sijui huwa anachanganyikiwa vipi. Ninaomba anapoimba Simon Mwambeje, nimetangaza makundi yote kuja mezani, kwaya zote, vikundi vyote, watu wote mlioalikwa tuje mezani, tutawatangaza tu. Wamama kutoka kanisa analoabudu Neema Jackson, wote njoni kwa pamoja tafadhali, usiogope, njoo mezani tuwasiliane, tutatangaza sadaka yako. Karibu sana baba.
DJ Dani Fuel.
Hallelujah. Nikukupara tata, nikutendaga kwa bomba, nikukupara rutondwa, nikutendaga kwa bomba.
Samehe sana mwanjisi, muda wangu unanikamata sana. Ninaomba inua mkono unayetaka DVD kwa shilingi 5,000.
Mkurugenzi wa kanda ambaye anaitwa Ezekiel Nungwi alipata mwaliko kutoka kwa dada Neema, lakini hayuko hapa, yuko ziarani kikazi, akaniambia nije kumwakilisha. Lakini alichoniagiza ni kwamba atamuingizia dada Neema kiasi cha shilingi 300,000 kupitia M-Pesa, na ninafurahi kusikia kwamba kila mmoja aliahidi kumtumia ametaja neno M-Pesa. Sijasikia mtandao mwingine. Kwa hiyo we are so proud with this. Dada Neema, Ezekiel Nunga atakutumia shilingi 300,000 muda wote kuanzia sasa. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Shilingi 300,000 kutoka kwa manager Vodacom na kaka yetu ndiye aliyemwakilisha, atakuingizia muda wote kutoka sasa, na kufika tu ametuheshimu na tunaamini atatuma. Lakini kaka, wewe kama wewe kaka, na nikupe DVD shilingi ngapi unatupatia?
Okay, sawa. Kwa sababu na mimi pia napenda nyimbo za Injili, na kwa sababu kwa siku ya leo namfahamu dada Neema kwa mara ya kwanza, lakini pia nitambue uwepo wa Ayubu Makamisa, pia ni mwimbaji na ni mfanyakazi mwenzetu, lakini pia tuna Fabian Modem, naye tuna mwaliko wake, nafikiri tarehe 16 mwezi huu.
Yes.
Team Vodacom tutakuwa kwa ajili yake pia. Lakini CD nitachukua kwa shilingi 10,000 sasa hivi.
Shilingi 10,000 aliyemwakilisha manager kutoka Vodacom. Asante kwa zilizokuja kutuwakilisha. Mungu akubariki. Chukueni chakula. Naomba nimlete mama mzazi wa Neema Jackson. Mama shilingi 30,000, 40,000. Mama ongeza nauli tutakupa. Tutakupa. Neema na mimi tutakupa. Tukiongeza 5,000. Ongeza 5,000. Mimi na Neema tutakupa. Maana hatuwezi kukunyima mama yetu eti baba. Tutamnyimeje mama yetu nauli? Maana asipotupa hii nauli si lazima tumchukue na hii tupunguzie kule. Mama 45 pamoja na ile ya soda shilingi 50,000 mamake Neema Jackson. Kwaya hii hawakuja ndo wanakuja, kuna shilingi ngapi? 30,000 kutoka kwaya ya wana wa Asaf. Okay, ni 30,000. Niko vizuri eti kwa. Mungu akubariki. Nimlete Mwaliego nilimtaja dada yetu. Nani Mwaliego? Shari Mwaliego. Shari Mwaliego. Yuko wapi? Anipungie mkono. Ndio huyu. Namfahamu. Mwaliego usiniangushe. Umeshika mbali kwa tunaipangua kutoka kwenye pochi kweli bwana. Sio vizuri, kaongeze nyingine bwana. Uleta 30,000 zitatubariki sisi. Atakutumia shilingi 20,000 naye amesema. Amen sana, amen sana. Nimlete aliyekuja na mama pale nyuma, karibu sana dada. Waimbaji wamenikimbia vu. Hivi wewe mtumishi, hatutaona kidogo hapa? Tuone. Baadhi. Amen mama. Karibu tumbariki mtoto. Lete na CD.
Bwana Yesu apewe sifa.
Njoni wote, njoni wote. Amen mama.
Mwanangu Neema nitamchangia CD shilingi 5,000 na shilingi 15,000.
Shilingi 20,000 jumla. Amen. Mama ameanza na shilingi 20,000, anarudi kukaa, lakini baada ya dakika 5 tutamleta tena. Na mama pia. Mungu awabariki sana. Ndugu zake kutoka Itewe, njoni wote. Vinywaji kama havipo huko ongezeni watu. Karibu sana kaka.
Asante. Nashukuru kwa nafasi hii ya kunipendelea. Neema mimi ni dada yangu kabisa, mtoto wa mama mdogo wangu. Kwa hiyo Nimekuja na 10,000 kwa ajili ya kumsapoti. CD nimeshanunua, mkono nimemsalimia kwa 1,000, imenisalia 4,000 hapa. Dada, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana brother. Mpe maiki huyu mama. Mungu akubariki sana kwa sadaka yako nzuri. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Namsapoti dada yangu kwa shilingi 10,000.
10,000. Mungu akubariki sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Namsapoti mdogo wangu kwa shilingi 20,000.
Shilingi 20,000.
Lakini nitampa Jumatatu.
Jumatatu Neema ndipo atakapompatia.
Bwana Yesu asifiwe. Namsapoti kwa 15,000, nitamtumia kwa M-Pesa.
Shilingi 15,000. Neema na wafahamu hawa. Ninaomba bosi wake Neema aje. Bosi wake Neema tafadhali. Yuko wapi Anita? Oh. Mungu akubariki mama. Lakini pia mchungaji wetu mzuri baba yetu Mwakajinga naye aje kwa niaba pia ya mke wake aseme neno kwa mwanaye.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamchangia Neema 100,000 pamoja na CD.
100,000 naitoa pamoja na CD. Mpeni CD mbili tafadhali. Mpeni mbili tu. Msione MC nafanya hivi, kuna kitu nakifanya hapo. Anatoa shilingi 100,000. Neema ipokee tafadhali. Amen. Anaenda kuchukua kwenye gari. Unajua hela hatuwekagi mfukoni, sisi zinatuna. Sawa na mimi nilivyoweka leso, suruali imekaa hivi. Sio kitu kizuri sana. Tunaweka kwenye gari. Asante, nimlete mchungaji baba yetu Mwakajinga aseme jambo kwa akimpe mic hiyo pia iko na vocal nzuri pia.
Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu nina waimbaji wengi pale kanisani na MC, unajua toka tumeanza pale kanisani leo tuko hapa, hata Jumapili tuko na tukio lingine pale kanisani, lakini pia tumetoa zingine wakati tumefika hapa mkononi ni 50,000.
Huyu mchungaji ana waimbaji zaidi ya 13 na mpaka leo anawachangiaga 50 50. Yaani sadaka zote zinaishiaga kwa watoto wake. Mzee, Mungu akubariki sana Neema, baba yako amekupa 50. Ungekuwa mwanangu akiroho hapo ungepata 4,000 kama 3,000. Amen sana. Nimlete Ndambo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada Neema ni dada yangu, nimeacha mkutano Mafinga, nilikuwa nikihubiri, nimekuja leo kwa ajili yake. Nitanunua CD lakini kesho kutwa naanza naye kuhubiri tena Mafinga. Jumapili tukimaliza nitampa 30,000. Mungu abariki.
Amen.
Kamwe siwezi kununua usalama, niwe na kitanda kizuri cha kulala,
Ni mtumishi wa Mungu Job, ni mhubiri wa mikutano. Nimemuona tu kwa mtandao, yuko busy kweli huku na huku akihubiri. Mama tulimwacha. Njoo mama, njoo. Za nguvu mama.
Nyingi maishani naposi
Leo nani ametoka? Hebu studio inue hiyo video inayoimba wala usipate kadhaa. Ile nyimbo iliyobeba album ndio hii. Yes, iplay tu.
Nafikiri sioni au upi jamani? Naona wewe ndiye anataka kunichagulia. Nataka huo huo. Basi wanataka huo huo. Wachungaji wanataka Sioni iliyobeba albamu. Yes, haleluya.
Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, faraja yangu ya moyo wangu, niliapo wanibembeleza, peke yako wanisaidia, siku zote wanihurumia Bwana. Gerezani ninawe,
Katika jina la Yesu tunakubariki, tunakushukuru kwa kuinua huduma hii ya uimbaji ambayo inaponya, inapenya kila mahali, inapenya ambapo wahubiri hawafiki, lakini kwa njia hii ya uimbaji wa Injili imefika hata mahali pasipofikika. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya binti huyu kumwezesha kutengeneza video hii kwa ajili ya Injili. Baba, tunaiweka wakfu mikononi mwako katika siku ya leo, kwamba Injili hii itakapofikia kila mahali, nguvu ya Roho yako Mtakatifu ya upako ikaingie ndani ya mioyo ya watu na kuongea nao juu ya maisha yao na juu ya kukugeukia wewe. Baba, tuseme nini? Tunaomba neema yako Bwana ikaende kufanya kazi hii, na tukaone Bwana ongezeko la watu katika ufalme wako kwa kupitia CD hii, tukaone uponyaji wa watu wakifunguliwa kwa kupitia CD hii, tukaone uponyaji wa watu ambao wamefungwa na vifungo vya giza kupitia CD hii, tukaone watu Bwana wakirejeshwa, wale ambao walikuwa wamerudi nyuma wakirejeshwa, wakirudi katika hali yao ya kawaida ya kiroho. Bwana, tuseme nini? Ikaende kutenda kazi sawasawa na kusudi ambalo hata neno lako linasema unatuma neno lako Bwana, nalo linaenda kutimiza makusudi. Hebu Bwana, kusudi la CD hii ni kwa ajili ya kazi yako, likafanye sawasawa na upendavyo Bwana. Tuseme nini Bwana? Tunasema asante, asante kwa kila mmoja ambaye amehusika katika siku ya leo katika uzinduzi wa CD hii, na tunazidi kuomba juu ya binti huyu kwamba ukamlinde, mtunze, muimarishe katika maisha yake ya wokovu, msababishe Bwana akapate kuwa mfano kwa wengine, ukamponye na kumtetea na kumwepusha na mitego ya shetani, apate kushinda kila jaribu linalokuja mbele zake Bwana, na akapate kuwa ushuhuda kwa waimbaji wengine na akawavute wengi kwa njia hii. Baba, tuseme nini? Tunakutukuza na kubariki katika siku ya leo, na tunamwomba Roho Mtakatifu akaendelee kuendelea pamoja nao, na hata wale wanaomlea ukawasaidie kumlea sawasawa na upendavyo. Naomba hayo yote tukiomba pia ukamfunulie mafunuo mengine mbalimbali kwa ajili ya kazi hii. Tunaomba hayo tukishukuru tukisema asante, ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Basi wachungaji wanapotoka namna hii,
Samahani wameondoka, lakini kwa sababu kuna viongozi wao, ni kwamba CPCT Taifa mwaka huu imeamua kuja kufanya tamasha la uimbaji la CPCT Taifa. Nadhani itakuwa kati ya mwezi wa Agosti au vipi, linafanyika mwezi wa saba, mwezi wa saba. Kwa hiyo kama mna taarifa ni vizuri, litafanyika hapa kwa muda nadhani siku mbili, kitu kama hicho. Ni vyema tusikose. Ni vyema tusikose. Na nasema hivyo pia kwa sababu pia tutakuwa na kikao tena kesho kutwa kama wiki hii tuna kikao cha CPCT na maaskofu wote wa Tanzania. Kwa hiyo tujiandae watu wa Mbeya, tusiangushe, maanake ni mara ya kwanza tamasha na linafanyika Mbeya. Walifanya hivyo kwa heshima moja kwamba waimbaji wengi wa Injili wanatoka Mbeya, kwa hiyo wanaenda kufanya mahali hapo. Kwa hiyo inabidi sisi tujitoe waimbaji wa Mbeya kuonekana na kuangalia utaratibu utakaoweka, tukubali kama watakavyoweka taifa au kama watakavyopanga wenyewe. Sisi tuendelee kuombea. Nimeona tu niongezee kusema maneno haya. Mungu awabariki.
Baba Mwaliego na kuahidi tutafanya hivyo. Neema mwenyewe ni katibu wa waimbaji mkoa. Kwa amelipokea, tutalipeleka kama lilivyo, na zile SMS tunapata tutazisambaza sana. Asante, niombe meza kuu tusimame. Wakati wimbo unaimba, video inachukuliwa namna hiyo. Atatangulia baba yetu Mwakajinga atakuwa anaongoza msafara kutoka. Neema atakuwa nyuma yao ili aagane picha. Mnipigage na mimi. Asante. Studio, inua nyimbo yote itakayotutoa. Naomba usitoke kabla ya hawa. Usitoke kabla ya hawa. Wakitoka ndio unaweza kutoka. Studio, inua.